Jina langu naitwa Omari Rajabu Kombe. Sisi wadau wa michezo ya jadi kwa kushirikiana na Apple Village ambayo ipo Kigamboni, ni kijiji kipo Kigamboni, tumeamua kuandaa maombi haya ya kumwombea Ruge Mutahaba kwa kushirikiana na familia na watu wengine wa karibu. Sote tunafahamu kwamba tulikuwa tuna mwenzetu anaitwa Bwana Ruge Mutahaba ambaye alipoteza maisha. Hivyo sisi kama wadau, sisi kama wanafamilia, watu wa karibu ambao tuliishi na Ruge Mutahaba, tulifanya naye kazi kwa namna moja ama nyingine, tukaona hatuna budi kuandaa maombi haya. Kwa hiyo maombi haya yatafanyika tarehe 17 Kigamboni kwenye kituo cha Amani Center, kipo Kibugumo pale. Na maombi haya yameshirikisha familia, kwa maana ya familia ya marehemu tumekutana nayo pale nyumbani, wametupokea vizuri sana na wameshukuru sana, na watakuwa na zawadi mbalimbali ambazo watazileta, zikiwepo nguo za marehemu ambazo walikuwa wanazitumia. Kwa hiyo tutakuwa na mtoto wa marehemu Mwashi na familia yake, tutashirikiana pamoja. Lakini pia dua hii itashirikisha viongozi wa dini. Hiki kituo cha Amani Center, mlezi wake ni Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam ataongoza maombi haya na viongozi wengine wa dini wa upande wa dini za Kikristo. Lakini pia tumewaalika viongozi wengine wa kiserikali na wa chama, kama tumemwalika katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, tumemwalika Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ili tuweze kushirikiana na viongozi wengine mbalimbali. Tumewaalika wasanii kama Harmonize, tumepeleka pia mwaliko kwa Wasafi Media na AFM. Hapa pia ndugu zetu wa media Tanzania tumewaalika kushiriki pamoja, lakini pia tumewaalika vyombo vya habari mbalimbali na watu mbalimbali maarufu. Kwa hiyo tunaomba kutumia wito huu kuwaalika Watanzania wengine. Ruge alikuwa ni mtu wa watu. Ruge alikuwa anapenda watu wengine kufanikiwa. Aliwanyanyua watu kutoka chini na kuwapeleka kuwa juu. Na sote tunafahamu kwamba hata ndoto za serikali ya awamu ya 5 ni kuona kwamba watu wanatoka chini na kwenda juu. Kwa hiyo kaka yetu Ruge kazi hii alianza mapema sana, alisaidia watu wengi sana, alisaidia watoto yatima, na ndio maana hii dua tumeipeleka kufanyika kwenye kituo cha watoto yatima. Nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania bila kujali dini zetu tuweze kuhudhuria siku ya tarehe 17 Jumatano kuanzia saa 9 kamili kwenye maombi haya yatakayofanyika kwenye kituo cha Amani Center Kigamboni Kibugumo. Lakini pia hapa nipo na mwenzangu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Bwana Abdulaziz, karibu sana uzungumze na wewe ili kutoa mwaliko huu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abdulaziz Helbert Hitu, ni mwenyekiti wa maandalizi ya maombi haya ya kumwombea ndugu yetu Ruge Mutahaba. Na dhamira kubwa, labda nisisitize na mimi kati ya yale ambayo ameyazungumza kiongozi, ni kwamba lengo kubwa ni kutafuta namna gani tunaweza tukalipa fadhila za Ruge, kwa sababu Ruge aliyofanya kwa sasa hivi hatuna namna nyingine ya kuweza kumwenzi zaidi ya kumwombea dua. Na bahati nzuri watakaoomba dua hii ni watoto yatima ambao tunaamini kwa Mwenyezi Mungu hawana hijabu isipokuwa na Mwenyezi Mungu anapokea dua zao. Kwa hiyo ni waalike wa Tanzania, kama alivyoongea mwenzangu, sina mengi ya kuzungumza. Karibuni sana Amani Foundation, tujumuike. Ndio binadamu, manake binadamu tunaombeana kwa dua. Leo upo, kesho haupo. Alifanya mengi, akatuachia mengi ambayo tunaishi nayo, hatuna budi kumkumbuka. Kwa hiyo sina mengi zaidi, tunawakaribisha sana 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 sana, tuungane kwa pamoja, tumuombee kiongozi huyu ambaye ametutoka kwa jasiri na mengi ameyafanya. Tunaomba tumkumbuke kwa njia ya dua. Karibuni sana Tanzania.